Wewe vipi mwanangu?
Ah, fresh tu.
Niambie.
Kuhusu ile kazi.
Wewe vipi?
Nyumbani.
Kuna nini?
Nyumbani kaka ameanguka.
Ameanguka?
Ndio.
Ah! Hebu twende.
Wewe.
Ah. Amepatwa na nini?
Huyu itakuwa hivi hivi vinywele vyake ndo vimemponza akapigwa na gambo.
Hapa sio mahala sahihi. Hebu tumbebe tumuingize ndani.
Jamani, Ridila hatari. Rangi yake ni nzuri, rangi yake ni pambe, rangi ya kizungu. Wateja wangu, mnasubiri nini? Rangi ni tamu jamani. Cheki jamani, jamani, jamani. Hey, Msomali pambe.
Jamani, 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 kama mnataka kupendeza, kama unataka kuvaa upendeze, dela zilizokuwa nzuri, zilizokuwa safi, kuwaona madela pambe. Nikisema pambe ujue pambe kweli. Bwana, Shamsa ameleta mzigo wa maana au vipi? Watafute, wanapatikana Mwananyamala kwa Makoma. Wapigie namba hizi nazokupa 0717327562. Narudia 0717327562. Hii ndio namba, ukimpigia utampata mwenyewe Shamsa. Bwana, noma sana. Madela pambe afu bei kitonga namna hii au vipi? Nenda kwa dada, wewe shangazi, wewe mama, kama unataka kupendeza, unyuke pambe zilizokuwa safi. Bwana muone Shamsa. Bwana, madela pambe, sema pambe wewe. Oyo pambe. Ciao.
Wanaosema mmekuzidi wamemzidi huu, labda kuzahibibi na nyingi tatu, si wa kuonjwa kumezwa, labda watemwe tu, wivu ugonjwa vindekeza vimeshushuka juu, wendo maibaringo kibinda koi, akiba yangu kibinda kamwe sikutoi, kawedere.
Ungefika haraka sana mjomba. Maana ameanguka ghafla tu. Dadake yupo? Ah. Basi kama unakuja sawa. Ah, utawahi kuja. Basi sawa mjomba. Haya.
Oh yeah. Ona pesa na
Mjomba amesemaje?
Nishaongea naye. Hivyo anakuja. Tuwe wavumilivu.
Sawa.
Jamani. Na imani mjomba atafika muda si mrefu.
Ndio, atafika muda sio mrefu. Nasi yupo njiani sasa hivi. Uf. Kafika.
Na imani kafika.
Mm.
Karibu, tupo huku.
Karibu mjomba.
Mko wapi bana siwaoni?
Tupo huku mjomba.
Tupo huku nyuma.
Ah, mko huko kwa nyuma.
Ndio.
Kwa nyuma mnafanya nini huko kwa nyuma?
Mjomba huyo kashafika.
Hey, Wedi.
Karibu.
Hey, nani nani? Toba. Hey, nimetembea mpaka miguu yangu yote inafanya hivi hivi, ina vibrate vibrate. Nimetembea tatizo lenu huku kwenu na nyewe ni mbali kama wali na kachumbari. Unajua nimetoka mbali. Yaani nimetembea mpaka springi zangu zote sasa kwenye mkiuno. Tena mimi zamani nilikuwa nacheza kwenye bendi ya Twanga Pepeta, kwenye mkiuno nilikuwa nikifanya fanya hivi. Kiuno kilikuwa chepesa, nitembee nifanye safari ndefu, kiuno tafanya hivi. Na kwenye miguu yangu kama miguu imefanya vibrate, yani nikifanya fanya hivi miguu kama imekufa ganzi. Unajua nimetoka wapi? Nimetokea kwanza Mbezi, nikatoka Mbezi nikaenda mpaka Salasala, nimetoka Salasala nikaenda Kunduchi, Kunduchi nikaenda mpaka Nyegezi Nyegezi pale, nimetoka pale nikaenda Ngubusa kwa Mparange, nikaporomoka nikaenda kutokea Morogoro. Kuna mkijiji unaitwa Mbigiri. He, pale Mbigiri, he Mbigiri pale kuna mbigiri nyingi zilinichoma kwenye miguu. Nimetoka pale nikaenda Mumateteni, kuna mdada nikamuona pale anaitwa Samara, nikamsalimia Msamara pale, nikamwambia mimi hapa naondoka naenda zangu mjini Dar es Salaam, nimepigiwa simu mpo wangu amepata ajali huko, anasema anaitwa Wabonso, akanipa mubasikeli yake ikanisogeza mpaka Feta. Nimefika pale Mfeta, he pale nikadandia lori ndio limekuja kunishusha hapo kwenye fiansi pale fiansi, nikakosa gari, nikaenda mpaka Marera, nikarudi Marera. Sasa ndo nimekuja mpaka kwa hapa kwenye mji wenu kwenye Mkuranga. Haya, wewe ndio ulinipigia simu, sijui wewe, sijui wewe sauti ya kiume.
Ni mimi mjomba.
Wewe ndio ulinipigia simu. Haya, ulisema mpwa wako mjomba wako amedondoka chini ti. Nikasema ngoja niende nikawasikilize. Haya, hana matatizo gani?
Sisi mjomba tulikuwa huko kwenye mishemishe zetu. Dada akaja akatufata, akatuambia kuna shida, mjomba wako kaanguka.
Yaani ameanguka tu bila sababu?
Na haumwi chochote.
Haumwi kitu chochote?
Haumwi kabisa.
Nani huyo sasa alikuwa anaumwa nini mpaka anaanguka? Au alikuwa na stress? Alikunywa mchai?
Hapo hatujajua mjomba.
Hivi wewe kakako alikula asubuhi kweli?
Hawana stress za mapenzi. Yuko wapi sasa?
Hayupo ndani.
Hamjampeleka kwenye hospitali?
Sijampeleka.
Haya, nani. Haya, mkamlete tumuone kwanza.
Sawa.
Haya, haraka. Huyo naye mrefu tu lakini akili yake alishinda kumpeleka kwenye hospitali. We, hamu ndugu yako kweli alikuwa hana stress?
Sijui.
Au alikuwa na fidamu vimemchanganya?
Sijajua kweli mjomba.
Habari la mpo wangu. He, muweke hapo hapo. Hapo hapo murasi. He, nani jamani nyie, mpwa wangu mimi sijui amekufa jamani. Hey. We, mpwa. We mjomba. Mjomba. Hewe mjomba. Akaja kufa.
Hajakufa wewe mjomba.
Hajakufa kweli? Naona mapigo yake ya moyo kama yafanye tungu taa. Ngoja kwanza nisikilize kwanza mapigo ya moyo. Hey, nasikia moyo unafanya tu kuta tu kuta kama alikuwa anacheza sindimba. Hey. Ah, huyu mbona hajafa huyu? Hajafa huyu mzima.
Mzima mjomba?
Hey, ndipo mzima huyu hajafa. Huyu itakuwa network brain sakiza kwenye ubongo zote zime go down. Na ndio maana kwenye uburongata wake huu hapa wa mbele umeenda kuchanganyikana na medulla oblongata ya nyuma, natural problem something net vibration zimeenda zote zimegongana zimekuwa go down. Hai, huyu anapona huyu, mbona huyu hapa hawezi kufa? Kwa sababu huyu hapa kwetu kule Moshi, kwanza tulimpiga mchele kwenye unyayo wake, tukapiga mchele mbili kwenye makali, yani takola huku tukapiga chale mbili, na huku nalo tukapiga chale mbili, chale moja tukaicheza kwenye mkifua yake. Ya kwenye mkifua ile pale imekaa hivi, uso wake tumefanya pale, tumechora kama sura ya mtu. Hai, sura yake tumeichora chora hivi, imekaa mfufu pale, ile mfufu kasi yake ni kama mtu akitupa mjini mubaya, ile mfufu inafunua mdomo inamumesa.
Ndiwo inamumesa.
Eh, Mungu wangu.
Sasa ngoja kwanza tuiombe misimu kwanza tujue tatizo nini. Hey, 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 misimu ya nyumbani kwetu we. Hey, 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 misimu ya kwetu wewe. Hey, misimu tena kwetu Moshi. Kwetu Moshi tunakula ndizi. Kuna ndizi Moshi tunakula ndizi. Wanamwambiaga kujage nyumbani nako kwenye misimu nako uombewe. Hey, ne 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 ne, ay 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 ay, to ba ira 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 ya. Oh yo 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 yo. Oh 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 yo. Oh ne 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 ne. Oh yo yo yo. Oh mtoto misimu tunataka mumuone mtoto kama amepatwa na matatizo. Oh yo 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 yo. Oh yo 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 yo. Oh yo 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 yo. Pom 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 pom. Pom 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 pom. Ay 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 ay, ne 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 ne. Oh yo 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 yo. Mikono shika roro kwanza. Hii roro haitakiwi kufanya kazi kazi. Sasa huyu bwana nimemuangalia, misimu yangu imeniambia kwamba huyu hapa kuna mjini au huyu hapa amemupitia hapio kama ka upepo. Hey, kuna jini amemupitia na upepo.
Mjomba jini?
Hey, ndivyo kuna jini alitaka kuja kumuua huyu. Yaani mjini mauti alitaka kumuua, sijui amefanya mkosa gani. Lakini nimeshamfunika na hii hapa musanda nyeusi. Huyu hapa muda sio mrefu atapata fahamu, atasinduka, atakuwa mzima. Lakini huyo mjini huyo, hai nani nani alikuwa anachukua roho yake? Alikuja kwa ajili ya kumuua.
Kwa mjomba atapona huyu kweli?
Ha, ndio huyo anapona kwa sababu tumemchanja tayari mpaka za kwenye makalio huyu. Anapona vizuri kabisa. Anapona huyu. Tumepiga chale sisi huyu, tumechanja chale, tukachanja chale kwenda kwenye munyayo, tena kwenye makalio ndo tulichanja chale, kwenye mtako yako tukachanja tatu, na yao kuna tukachanja tatu. Kwenye mkifua hapa ndo tukaweka mchale hii. Hiyo kwenye kifua sasa ndo ile imeandikwa 999 yes. Ndo tumeichanja hapo kwenye mkifua yake. Kwa huyu tumuache kwanza apungwe na upepo, alafu baadaye atasinduka atakuwa sawa.
Sawa mjomba.
Sawa?
Sawa.
Hey, ila njaa inauma sasa.
Wewe kamwandalie mjomba chakula.
Sawa.
Hey, unipikie chakula.
Sawa mjomba.
Hey, usi unajua napenda ubwabwa.
Ndio.
Hey, ndivyo uniwekea ubwabwa.
Sawa mjomba.
Haya. Hey, nenda.
Oh yeah. Ona pesa inafanya nteseke, ona pesa inafanya nikonde, ona pesa inafanya. Ona pesa inafanya nteseke, ona pesa inafanya nikonde, ona pesa inafanya.
Sikitu. Sikitu. Sikitu.
Shikamoo.
Ma dadako yupo?
Hayupo.
Kaka yako?
Hayupo.
Wote hawapo? Njoo basi kae pale. Dada yako akirudi na huyo kaka yako uwaambie sitaki kuzungushwa kuhusu pesa yangu. Walipokuja kukopa kule walikuja mikono nyuma, nimewakopesha makalio yanaliambwata. Kwa hiyo hela yangu naitaka.
Sawa, mimi nitaambia. Ila kwa nini mmoja kuniambia mimi? Si ungeambia wenyewe? Kwani nyinyi mkuamshana pesa? Mimi nilikuwepo. Nilikuwa nakuona amana ulipokuja hapa, kumbe mshenzi tu.
Wewe unanifanya mimi wewe? Hivi una tabia kama za wambwa wenzio eh? We mtoto wewe na kuzako nasimama mbele, wakija walete hela yangu kwa wakati tena. Naondoka nikirudi.
Ndio tayari amekuwa sawa huyu. Amepona bwana, mke wangu bwana amepona huyu. Anaweza hata kuongea saizi. Hey, ndio. Ndio nipo kwenye kikao sasa. Ndio nipo na wajomba zangu wote nawaona hapo wamekaa wananichungulia macho kama tungu nyenye. Ndio nafanya nao kikao hapa na bonga nao nafanya nao mazungumzo. Hey. Ndio. Ha, unataka nikirudi bwana nipikie chakula mzuri? Hey, sasa hapo mke wangu pika ubwabwa robo nasi nane. Hey, ndio pika ubwabwa robo nasi nane. Hey, au tuweke nasi 12. Hey, basi ubwabwa robo nasi 12. Sawa? Alafu kwenye ubwabwa humo tia biriani, tia biringanya, tia pilipili manga, tia pilipili hoho, tia na pilipili mbusi. Kwenye maji ya kuoga sasa. Kwenye maji ya kuoga unatia kachumbari, eti kachumbari. Nini ile wanaita iliki? Tia iliki.
Utie na pilipili kichaa kwenye maji ya kuoga. Nataka nichisike kwenye mapenzi yako. Nataka niwe chisi. Kwa hiyo tia pilipili kichaa tena twanga nyingi. Nunua hata mpilipili kichaa kilo 6. Tia twanga zote, tia kwenye maji ya kuoga. Nikioga nataka niwe chisi. Ndio nimelogeka kwa mtoto wa Kitanga. Basi mtoto wa Kitanga mke wangu. Ndio I love you mke wangu, mtoto wa Kitanga nakupenda. Ndio. Haya sawa. Hey. Haya, ngoja basi niongee nao kwanza, nifanye nao kikao. Haya mke wangu, I love you, na wewe unile fusi umo umo. Haya. Hayo mshangazi yenu huyu ananipenda, tunapendana.
Sema nini mjomba? Shangazi anakupenda sana.
Ndio tunapendana sana toka enzi hizo za kale. Hey, sasa hivi nyie watoto kweli akili zenu zilikuwa zimefikiria vizuri kwenye mubleni ubulanga tena? Kwa hiyo nyie mkaona kwamba mkienda kwenye misimu ndio muombe mupate utajiri, hamukufikiria kwa makini?
Kweli mjomba, tulienda kwa mganga kwa sababu maisha yetu hapa ya kijijini ni maisha magumu sana mjomba, na kama unavyoona hatuna wazazi, mzazi mwenyewe ndio tunakutegemea wewe. Kwa hiyo tuliamua kufanya hivi mjomba.
Ndio tena wasasi wenu wameenda mbali kulima, tena wako mbali, wapo kule Mbigiri, wako Mateteni kule nako wanalima lima sana kule, nyanya na vitunguu vyote wanalima umo umo. Haya ni wanalima hawakumbuki hata watoto kuja nyumbani. Nilimpigia simu mama yako nikamwambia, sasa mimi naenda mjini, nimesikia mtoto kadondoka. Akasema hawe, nenda tumu, nenda tumu kaka, au ukiongea naye utanijulia muhali. Nikasema hapa sasa sawa, basi haina shida. Lakini mjomba wangu, kuna kazi nyingi za kufanya, sio lazima mwende kwenye misimu. Ungelima hata matikiti maji, ungelima pilipili hoho, ungelima biringanya, ungelima ubwabwa, ungelima mchele, ungelima mapilau, vyote ungechanganya umomo, manyanya chungu vyote ungechanganya umomo. Wenzio wanalima mpaka chumvi huko Kigoma, wanalima chumvi, na wewe ungeenda ungelima sukari Kilombero, ungelima sukari, ukuwe unalima chumvi, unalima sukari, tukichanganya tunaenda mjini tunabusa, unapata hela tena, unakuwa na hela kama mimi mjomba wako. Mjomba wako nina hela, nina hela siku hivi hivi. Jana shangazi yako kaniomba hela, nikampatia shilingi 500. Nikamwambia 300, kanunua kigagula, akaenda kununua mubrausi shilingi 200, akaweka, akaenda kununulia vitumbua. Maisha yanaenda. Mjomba wako nina hela, na wewe fanya kazi kwa bidii uwe na hela kama mimi mjomba wako, sawa? Msiende kwa mganga kwa sababu mganga na misimu ni waongo, sawa? Msiende huko. Na wewe unataka kusema nini? Mbona nitumbulia macho kama umebana na koromero kwenye maji ya shingo?
Hata hivyo mjomba, mimi nilienda kwa mganga. Baada ya kwenda kwa mganga, akanambia kifo changu kipo ndani ya wiki moja. Hivyo basi akanichanja dawa.
Wewe ulienda kwa mganga?
Ndiyo mjomba.
Nane. Hasa wewe hapo ulienda kwa mganga kufanya nini sasa? Hapo ndipo mnapoharibu. Hapo ndipo mlipoharibu, kwa sababu ulipoenda kwa mganga wewe, misimu ilikasirika, kwa sababu yule mganga akakutanja tare, akakuogesha mudawa, akakupa kinga. Mkinga mkawa naye wewe peke yako, umesahau kama mko wawili. Sasa huyu hapo mwisho akawa hana mkinga, wewe umepewa na mganga wako. Mjini mauti alipokuja akakujaribu wewe, akaona wewe nimekushindwa, ndio akaja kumpiga mjomba wangu hapa. Huyu naye alikuwa ametoka kufuta mubangi zake, inanuka bangi fufufu. Mjini kasema hapa hapa haijaboga hii hapa, haijafanya swala, haijafanya sala za toba, ikapiga kipapai pwetu, ndio mtu kaanguka chini ti. Na nyie mkafika ti, na mimi nikafika ti, tukaikuta imelala chini ti. Tikasema hapa sasa tuifanyie tiba, ndio hii imeamuka sasa hapa. Kwa hiyo na washauri wa jomba zangu, masuala ya kwenda kwa waganga sio mzuri tena, mtulie hivyo hivyo, kwa sababu huyo mjini sio kwamba ndio hata wafuatilia, atazidi kuwafuatilia kila siku inayoenda kwa Mungu. Atakuja leo, atakuja asubuhi, atakuja mchana, atakuja jioni, atakuja usiku. Cha msingi muwe makini, tutafanya dawa. Sawa?
Sawa mjomba.
Haya, tuachane nayo kwanza. Mimi ndaa inaniuma hapa, nimeongea sana, nimeongea mpaka masikio yangu yote yanataka kusibuka. Tatizo na mimi naongea sana. Eti mimi sinaongea sana? Naongea sana mimi. Sasa mjomba, chakula vipi?
Ndiyo, nimeshapika.
Hafimeifa?
Ndio.
Tayari mtakula?
Ndio.
Hela cha mtakula bwana. Naomba niwekee kwenye sahani yangu.
Sawa.
Hawa vijana siwezi kula nao mimi. Niwekee sahani yangu.
Sawa mjomba.
Kamwekee mjomba kwenye sahani kubwa ile kabisa.
Hey, nyama sote weka kwenye sahani yangu.
Sawa. Sawa.
Sawa?
Sawa.
Nilihesabu finyango zilikuwa 8.
Ndio.
1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5 1 2. Saa kwangu 3.
Sawa.
Hey, sawa. Hey, sawa, mumenielewa? Kwa hiyo nitawasaidia, kila kitu kitaenda sawa. Sawa?
Oh yeah. Ona pesa inafanya nteseke, ona pesa inafanya.
Mbavu, unatukosea sana Mbavu, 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 nakusikitikia sana Mbavu. Mtu mwenyewe kimbaumbau, mbavu huna, unajiita mbavu. Sasa ngoja tutoe hizo mbavu tuone unalingia nini Mbavu. Kwa nini unaenda kwa mganga Mbavu? Unasahau taratibu za mizimu yetu Mbavu, kwamba hutakiwi kwenda mizimuni. Sasa Mbavu, unachokitaka Mbavu utakipata. Tuliwapa masharti, tukawaambia inatakiwa mmoja wenu afe Mbavu, lakini mkatukimbia kimbia. Tukabahatika kumkamata mmoja tukamshanyenta, mpaka leo hayupo kwenye dunia yenu Mbavu. Sasa na wewe Mbavu utauponza Mbavu, tutakula jicho la tatu Mbavu. Toka! Kimbia Mbavu, kimbia!
Ona pesa inafanya nteseke, ona pesa inafanya nikonde, ona pesa inafanya.